Aliwezesha TP Mazembe kushiriki mashindano ya klabu bingwa ya dunia, na TP Mazembe walicheza na Inter Milan, lakini alikuwa hajui kusoma wala kuandika. Lakini
Mgunduzi wa offside tulikuwa naye jikoni katika kuyapika yale yote, lakini pia Geoffrey Lea upande wa uchambuzi, na tumeyazungumza kwa kina tu. Wale wengi ambao wametuandikia hapa tuwashukuru sana, lakini pia wapo ambao wamemaliza maliza hapa kwa kutuandikia, akiwemo ndugu yangu hapa Hassan Matope ametuandikia hapa, anasema kwamba anatufuatilia kwa umakini mkubwa kwa kile ambacho tunakizungumza kwenye eSport ya EFM. Lakini pia nawaona ndugu zangu wengine wengi tu ambao wametuandikia hapa. Lauma Wana anasema kwamba tukutane siku ya wananchi full shangwe pale Benjamin William Mkapa Stadium Dar es Salaam. Dr. Mua anaishia hivi na utamwamua.
Utamu wa mua.
Kwa nini umwite mtu bingwa wa kihistoria?
Bilioni 1.5 anahitaji pesa ya usajili yote atapewa Zahera mwenyewe.
Yule Kitambi ana nafuu, alinyimwa mkataba wake akagoma.
Sisi mashabiki tunaumia, nyama wanakula Simba, sisi wanatupaka mchuzi wa nyama mdomoni.
Sina mke, niliacha mke kwa ajili ya Simba. Yeye hakuipenda Simba, mimi nikamwacha.
Utamu wa mua ni fundo.
Kama ulishawahi kusikia nguvu ya pesa, nguvu ya pesa inaweza kafanya maji yakaupanda mlima. Nguvu ya pesa inaweza kamwonyesha mtu ambaye amesoma akaonekana si chochote wala si lolote. Pesa inaweza kampa thamani mtu ambaye hajui kuandika na akaonekana mshamba yule mwenye PhD. Ndiyo sababu ya kuitwa pesa. Pesa inatengeneza thamani pasipokuwa na thamani. Ndiyo, jina langu mimi naitwa Lugano Israel. Kwa mpenda soka yoyote atakuwa anamfahamu mchezaji ambaye alijitwalia sifa kubwa kunako ardhi ya Kongo, anaitwa Tresor Mputu. Huyu ni mchezaji ambaye alijitwalia maarufu mkubwa sana mara baada ya kujiunga na timu ya TP Mazembe mwaka 2004, ndipo jina lake likaanza kuwa kubwa. Mwaka 2007 mtakuwa nakumbuka kuna kipindi alihitajika kwenda kufanya majaribio kwenye timu ya Arsenal. Kitu kilichotokea ni kwamba kocha Arsene Wenger akamkubali sana mwamba huyu, akatamani aendelee kutumikia. Cha ajabu, mmiliki wa timu ya TP Mazembe Moise Katumbi hakukubaliana na hilo swala, akamrudisha tena TP Mazembe kuitumikia. Mbali na hilo, aliendelea kuleta mafanikio ndani ya TP Mazembe, ambapo aliwezesha TP Mazembe kushiriki mashindano ya klabu bingwa ya dunia, na TP Mazembe walicheza na Inter Milan, lakini alikuwa hajui kusoma wala kuandika, lakini soka kwenye miguu yake ilimpa heshima kubwa sana.
Utamu wa mua ni fundo.